Ujambo na karibu. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amegeuka kuwa nguzo kuu ya utawala wa Rais William Samoei Ruto kutokana na mafanikio makubwa ya upatanishi wa mizozo ambayo amepata katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Ijapokuwa wawili hao walionekana kutofautiana sana kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022, mafanikio ya Bwana Kenyatta yameonekana kugeuza taswira na uhusiano mbaya uliotabiriwa kuwepo baina ya viongozi hao wawili. Hatua ya Bwana Kenyatta kuweza kujitenga na siasa za humu nchini, hasa katika muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambao ndio mwenyekiti wake, kumetuliza siasa nchini kwa kunyima mrengo huo nguvu zaidi. Katika uchaguzi uliopita, Bwana Kenyatta alimuunga mkono Raila Odinga kwa mrithi wake, hali iliyomkasirisha sana Rais William Samoei Ruto, akimlaumu Bwana Kenyatta kwa kuwa msaliti. Kwenye hotuba ya kwanza baada ya kuapishwa kuwa rais, Rais William Samoei Ruto aliweza kumteua Bwana Kenyatta kama mwakilishi wake kwenye juhudi za upatanishi katika eneo la Maziwa Makuu na Upembe wa Afrika. Ijapokuwa kulikuwa na tashwishi kuhusu vile Bwana Kenyatta angeendesha juhudi hizo kutokana na tofauti zilizokuwepo, amewashangaza wengi kutokana na mafanikio aliyoyapata kwa muda mfupi. Katika muda wa karibu miezi 2, Bwana Kenyatta amefanikiwa kuongoza juhudi za kurejesha amani katika nchi ya Ethiopia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ukipenda DRC, hali inayoonekana kuinua ushawishi na usemi wa Kenya kisiasa na kidiplomasia katika ukanda wa Afrika Mashariki na Upembe wa Afrika. Jumatano wiki iliyopita, serikali ya Ethiopia na wapiganaji wa kundi la Tigray People's Liberation, ukipenda TPLF, walitia saini mkataba wa kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo tangia mwaka 2020. Baada ya hatua hiyo, Rais William Samoei Ruto alikuwa kiongozi wa kwanza kutoa taarifa kumpa pongezi Bwana Kenyatta kufuatia kwa mafanikio yake. "Ninampongeza mwakilishi wa ngazi za juu wa Umoja wa Afrika, ukipenda AU, katika Upembe wa Afrika Olusegun Obasanjo, Uhuru Kenyatta pamoja na Phumzile Mlambo kwa juhudi zao, uungwana, subira pamoja na umoja walioweza kuonyesha katika kufanikisha juhudi za kurejesha amani kwa raia wa Ethiopia," akaweza kusema Rais William Samoei Ruto kwenye taarifa yake ambayo aliweza kuichapisha kwenye mtandao wa Twitter. Hapo Jumamosi, pande hizo mbili zilikubaliana kuruhusu mashirika ya kutoa misaada kuwafikia waathiriwa wa vita hivyo vya Tigray. Kando na Ethiopia, Bwana Kenyatta ameanza juhudi za kutatua mzozo unaoendelea katika taifa la DRC. Siku moja baada ya Kenya kuwatuma wanajeshi wake DRC kusaidia kwenye juhudi za kuwakabili wapiganaji wa kundi la M23, Bwana Kenyatta aliwasili jijini Kinshasa mnamo Jumatatu kuongoza mazungumzo ya upatanishi. Katika ziara hiyo, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikutana na Rais wa DRC anayefahamika kama Felix Tshisekedi, viongozi wa serikali na wawakilishi wa makundi hayo yanayozozana. Ziara hiyo inafanyika wiki moja baada ya mkutano mwingine kati ya Daktari Rais William Samoei Ruto, Marais Paul Kagame wa Rwanda pamoja na Evariste Ndayishimiye wa Burundi jijini El Sheikh jijini Misri. Duru ya tatu ya mazungumzo kati ya serikali ya DRC na makundi ya wanamgambo imepangiwa kuweza kufanyika hapa jijini Nairobi kabla ya mwezi huu wa 11 kukamilika. Katika ziara yake DRC, Bwana Kenyatta alisafiri kutumia kwa ndege la kijeshi, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza wengi hapa nchini. Kulingana na wadadisi wa siasa hapa nchini, ishara nyingine inayoonyesha ukuruba wa viongozi hao wawili ni hatua ya Bwana Kenyatta kujiepusha kuzungumzia lolote wala kuingilia mizozo inayohusu muungano wa Azimio la Umoja. Kimsingi ni wazi mkono wa Rais Ruto ni miongoni mwa sababu ambazo zimeweza kuvuruga nguvu za Azimio la Umoja. Hili ni kutokana na baadhi ya wabunge wake kujiondoa na kuhamia mrengo wa Kenya Kwanza, kama mwenyekiti wa Baraza Kuu la Azimio Ingetarajiwa Bwana Kenyatta angezungumzia suala hilo na mivutano mingi ambayo imekuwa ikiukumba muungano huo wa Azimio la Umoja, aliweza kusema Oscar Plato ambaye ni mdadisi wa siasa. Wadadisi wanasema hatua ya Bwana Kenyatta kukubali uteuzi wa Rais William Samoei Ruto pia ni ishara zilizoonyesha viongozi hao bado walikuwa na ukaribu licha ya tofauti zilizoonekana kuwepo baina yao. Bwana Kenyatta alikuwa na uhuru wa kukubali au kukataa uteuzi huo ambao Rais William Samoei Ruto aliweza kumpa, lakini uamuzi wake wa kukubali na kukumbatia majukumu aliyopewa ni dalili viongozi hao bado wako pamoja, akaweza kusema mdadisi wa siasa Profesa Macharia Munene. Zidi kupiga subscription na rejea na matukio mengi zaidi.